Naitwa Tike Mwambipile, ni mkurugenzi wa Chama cha Wanasheria Wanawake almaarufu TAWLA. Leo tunajadili bajeti ambayo ilisomwa na Waziri Mwigulu ambayo inaangalia kuanzia mwezi wa 7 2022 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2023. Na kwa leo napenda kuongelea zaidi au kuichambua kidogo kwa upande ambao wanawake wanaathirika kwa namna gani. Na mimi nataka kutizama sehemu mbili, sehemu ambayo wamenufaika na sehemu ambayo lugha ambayo nitaweza kuitumia ambapo kidogo wamepoteza yale ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa nayo pale awali. Sasa maeneo ambayo wanawake wamenufaika, kwanza kabisa hii bajeti kwa ujumla wake haijamuongelea mwanamke, ukiachilia tu sehemu moja au mbili tatu, lakini haijamuongelea mwanamke kwa pamoja. Imeongelea tu ni bajeti ya taifa kama tunavyojua, lakini sisi tunaitizama kwa mtazamo wa kijinsia, kwa mtazamo wa jinsi gani wanawake wanaweza wakawa wameathirika. Kwa mfano, hii bajeti imetizama kwenye masuala ya sekta ya kilimo. Kwenye sekta ya kilimo, hii bajeti imetengeneza ajira kwa vijana na wanawake ambao wanajishughulisha katika shughuli za kilimo. Na kama tunavyojua, wanawake ndio wanaofanya, ndio wanaosababisha Tanzania hii tukapata chakula. Kwa sababu wao ndio wanaofanya vile vilimo ambavyo vilimo vidogo vidogo, vilimo vikubwa si sana. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kutengeneza ajira pia inasaidia. Lakini ukiangalia tu hapo hapo, pia serikali imefuta au imesamehe ushuru wa mazao, kwa mfano wa mbegu. Kwa hiyo mbegu sasa hivi hazina ushuru tena. Kwa sababu ukitizama bei zitakuja kupungua hapo baadaye. Kwa hiyo pia ni eneo nzuri ambalo wakulima watanufaika, na wanufaika wakubwa kama ambavyo nimesema pale awali watakuwa ni wanawake. Lakini pia ukitizama hii budget utaona kwamba serikali pia imetenga bilioni 47 kwa ajili ya kuendelea au kujenga miundombinu na kuwapa mitaji wa machinga ambao wako katika ule mfumo ambao rasmi. Kwa mfano wale wa machinga ambao walipelekwa pale Machinga Complex wakitaka kupata mikopo, kwa sababu wako kwenye mfumo rasmi, na hata wale wa machinga wengine ambao mwanzoni walikuwa wamepata vile vitambulisho wanaweza pia wakapata hiyo mikopo na ikawasaidia. Sasa ukitizama pia kwa namna moja au nyingine, wamachinga wengi wakina mama ntilie wanauza vitu vidogodogo, wengi ni wanawake. Kwa pia nataka kujiaminisha kwamba hata katika hili kwa namna moja au nyingine wanawake wanaweza wakanufaika. Lakini pia tozo ya miamala, ile miamala ambayo kwa muda mrefu mwaka juzi, miaka na mwaka jana, Watanzania tumekuwa tukipigia kelele sana kwamba tozo za miamala zimekuwa kubwa sana. Kuna kipindi ilipunguzwa kidogo, lakini pia katika bajeti hii imepunguzwa kwa asilimia kama 43 ya kiwango ambacho kiko hivi sasa. Kwa hiyo hii itawasaidia sana wanawake, na kama mnavyojua sasa hivi biashara nyingi zinafanywa na malipo yanafanywa kwa kupitia mitandao, na mitandao yenyewe mara nyingi kwa kupitia simu, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo pia itamrahisishia hasa wanawake kufanya zile transaction zao, na mwisho wa siku wakaweza kunufaika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi kwa upande huo kidogo nimeona kuna mazuri yake. Lakini nikitizama kwa upande wa pili ambao sasa ni upande ambao kwa namna gani wanawake hii budget inaweza ikawaathiri. Kama tunavyojua, miaka ya nyuma wanawake walikuwa wanafaidika katika halmashauri zao kuweza kupata mikopo. Kila halmashauri ilikuwa inatakiwa itenge 4% ya mapato yao kwa ajili ya wanawake kupata mikopo. Na hiyo tu iliyokuwepo, mara nyingi wanawake walikuwa hawawezi kuzipata wote. Ilikuwa kidogo ngumu kuiaccess. Sasa hivi asilimia imepunguzwa kutoka 4 imeenda kwenye 2. Sasa hapo tutarudisha wanawake nyuma jamani. Kwa hiyo natamani kama serikali ingeweza kuitizama tena upya, kwa sababu kiukweli wanawake kwenye halmashauri nyingi, hasa ukienda katika zile halmashauri za vijijini, za wapi, wanawake walikuwa wanategemea sana hii mikopo, kwa sababu ilikuwa ni mikopo ambayo ukikopa unalipa kile kile ambacho ulikikopa, alafu pia unakopa serikalini inakuwa pia ni rahisi, si ndio?
Kwa hiyo kwa kweli hapa kidogo wanawake wameumizwa kwa namna moja au nyingine. Lakini eneo jingine ni eneo la tunaitaga zile taulo za watoto, mara nyingi tunaziita kama Pampers. Sasa hiyo Pampers asilimia imeongezeka kutoka asilimia 25 ya kodi, sasa hivi inaenda kwenye asilimia 35. Sasa hapa kwanza watoto wataathirika sana, kwa sababu sasa ule mzazi ambaye anaweza akapata hela kidogo, kwa sababu zitapanda bei, na zikipanda bei manake kwamba mama ambaye anatumia Pampers atakuwa pia anamsababisha mtoto wake akae na ile Pampers moja kwa muda mrefu. Kwa namna moja au nyingine watoto wanaweza wakaathirika sana. Lakini cha pili kitamsababishia wamama wengi ambao kwa kweli hizi Pampers zimekuwa zikisaidia sana, hasa wanawake wanaofanya kazi. Kwamba anapokuwa ameenda kazini akimwacha dada nyumbani na mtoto akiwa amevaa Pampers, anakuwa at least assured, kwa sababu unajua nepi madhara yake, akikaa na mtoto muda mrefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kweli kwenye kuongeza kodi kwenye hili eneo, naomba wizara husika na wadau husika pia waliangalie kwa mapana yake, kwa sababu inamuathiri kabisa moja kwa moja mtoto, lakini inamuathiri moja kwa moja mwanamke kisaikolojia, kwamba vitu vinapanda bei, alafu pia na majukumu yake. Lakini hapo hapo pia jamani, wanawake tunatakiwa tuwe warembo, tupendeze. Kodi tunapandishiwa tena ya kutengenezea ya nywele ambazo mara nyingi tumekuwa tukizitumia kushonea, kusuka. Sawa, inaeleweka kwamba tunajaribu kupromote bidhaa za ndani, lakini katika kupromote hizo bidhaa za ndani pia tujiangalize, je, bidhaa za ndani zimefikia ule uwezo ambazo wa zile ambazo tumekuwa tukizipata toka nje? Hata kama ni makubaliano ambayo yamefanyika ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, lakini nafikiri kuna umuhimu pia wa kujiangaliza. Tusije tukapata jamii ambayo ukitembea tunaanza kusema lakini yule mwanamke lile wigi lake, ile nywele yake imekaaje na nini, kumbe ameshindwa kununua. Jamani, tunahitaji wanawake wapendeze. Pia kuna swala ambalo Watanzania wengi wamekuwa wakijadili na wengi wamekuwa wana wasiwasi sana kwamba kwenye swala lazima la Watanzania mpaka mtu yoyote mwenye miaka kuanzia 18 na kuendelea, hasa wale waliokuwa na vitambulisho vya taifa, wanatakiwa walipe kodi. Na nilikuwa namsikia waziri akitoa ufafanuzi kwamba kwenye swala la kodi, sawa, kila Mtanzania anatakiwa alipe kodi, kwa sababu tunapolipa kodi tunasababisha nchi yetu kufanya maendeleo ambayo tunayaona yakifanyika, kujenga barabara na vitu kama hivyo. Lakini hii kodi ni kwa yule Mtanzania mwenye kipato. Kwa mfano, yule kijana mwenye miaka 18 anayefanya biashara, basi pale unapokuwa unafanya biashara au unaingiza kipato chochote au umeajiriwa au kitu chochote kile, lakini mwisho wa siku unaingiza kipato, wewe katika kuingiza kipato chako inatakiwa ikate kodi. Lakini kuna wale vijana ambao hawana ajira, pengine wako mashuleni, hao inaweza wasiathirike sana na hilo mpaka pale watakapokuwa na vipato. Sasa katika mazuri yote ambayo nimetoka kuyaongelea, lakini kuna zuri ambalo linazidi yote, ni lile swala la kupunguza au kusababisha kusiwe kuna wanafunzi wa kutoka 0 mpaka form 6 wasilipe ada. Kwa kweli hilo nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwa kufanya hivyo. Unamtoa mzigo mkubwa sana mwanamke, kwa sababu ukiangalia maisha yetu tu ya kila siku, wanawake ndio wanaohakikisha kwamba watoto wameenda shule, ada imetafutwa, hata kama baba atalipa, lakini wakati mwingine wababa wabishi, wamama ndo lazima wapushi wafanye nini. Lakini sasa unapoliondoa hili jukumu la kulipa ada, kwa kweli Mtanzania anakuwa amesaidika moja kwa moja. Hili pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa walimu wakuu kwamba sasa ada hailipwi, basi michango ndo ikawa mingi, halafu ikapelekea kusababisha kwamba hata swala la ada kutokuwepo lisiwe tena na mantiki kabisa. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba mazingira tunayatengeneza vizuri ya kuhakikisha huyu mtoto anaweza kusoma vizuri, na baadaye kwa mfano watoto wa kike wakawa wakina Samia wa baadaye au wakawa wakina Tike wa baadaye.